Kutoka hapa Mwembe Yanga Tandika, ambapo mazoezi ya timu ya vijana chini ya miaka 17 yameendelea, vijana wa Young Africans. Na hapa nipo na kocha, ambapo mazoezi yameanza rasmi kuelekea ligi ya vijana hawa chini ya miaka 17 ambayo yataanza rasmi tarehe 19, na Yanga timu yetu itacheza tarehe 20 dhidi ya Tabora United. Kocha Vincent Barnabas niko naye hapa pembeni, nataka tuongee kidogo, tuelezee hali ya kikosi na maandalizi kwa ujumla yakoje kuelekea katika mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Tabora United. Kocha, habari ya saizi?
Salama kabisa, uko poa?
Niko poa, habari.
Salama. Tunamshukuru Mungu, tuseme maandalizi yameendelea vizuri mpaka kufika sasa. Kwa hiyo tunachosubiri tu ni muda wa hiyo tarehe 20 ufike tuweze kupambana na tuone tutafanya nini kwenye under 17. Kwenye under 17 uzuri tuna timu nzuri sana na imani tutafanya kitu bora sana msimu huu.
Hapo kwenye timu nzuri, niambie ubora wa timu. Ukiangalia kikosi chako kipoje, ubora wake hasa uko sehemu gani?
Ubora tunaweza kusema uko sehemu nyingi kwa sababu ni tumechukua muda mrefu kuitengeneza hii timu, kwa na nadhani kwa namna tulivyoitengeneza hii ndio itakuja kuwa mbadala wa under 20. Kwa hiyo ukiweka msingi mzuri huko na under 17, ina maana hata under 20 utakuwa na timu nzuri.
Okay.
Yes.
Maandalizi kwa ujumla yakoje? Hali ya kikosi, wachezaji, benchi la ufundi kwa ujumla yakoje?
Tunaweza kusema maandalizi kwa ujumla yako vizuri na hata wachezaji kiafya, kila kitu nadhani tumekaa salama. Kwa hiyo tusubiri ligi ianze, tutafurahi.
Mechi ya kwanza ni ndo tunaanza kufungua sasa ligi. Mechi ya kwanza ambayo hatujajua wenzetu wanakujaje, hatujui sisi wenyewe tutakuwaje. Mmejiandaaje kisaikolojia na wachezaji mmewapangaje tayari kupambana na mchezo wa kwanza?
Kikubwa tu tunazungumza nao kwamba wasiwe na pressure, waone wanachokifanya mazoezini ndio wakifanye kwenye mechi. Kwa hiyo wakifanya hivyo, ina maana itatupa sisi wao yani kitu kizuri kuona performance yao. Watakapokuwa na performance nzuri ni rahisi kupata matokeo, na hicho ndio tunachowasisitiza wao, wasiingiwe na pressure. Wakiingiwa na pressure kwa sababu ni wadogo, hatutakiona kile tunachokitaka kutoka kwao. Yes.
Neno moja kwa wananchi kuelekea mchezo wetu wa kwanza na ligi kwa ujumla.
Wawe na imani sana timu ya under 17, hatutaangusha hata kidogo. Yes.
Sawa sawa. Huyo ni kocha, nafikiri umemsikia. Amesema wawe na imani na timu yetu ya vijana chini ya miaka 17, hatutawaangusha. Yanga hatunaga kazi ndogo, kazi zetu sisi ni juu kwa juu. Asante sana, naitwa Martha, mpaka wakati mwingine. Coach, tuambie maandalizi ya vijana upande wa magolikipa. Timu yote, nyie wote ni walimu, lakini wewe hasa umebezi upande wa walinda milango magolikipa. Tuambie maandalizi yao yakoje mpaka hivi sasa kuelekea mchezo wa ligi ya chini ya miaka 17.
Tunashukuru maandalizi yanaendelea vizuri. Baada ya kuwa vijana wametoka kwenye mapumziko kidogo na sasa tunarejea katika maandalizi ya mwisho kuelekea katika ligi yetu. Maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa upande wa magolikipa tunashukuru Mungu, tumeandaa vizuri, wanaenda vizuri. Kipindi hiki cha karibu siku 3 tulikuwa na mazoezi ya strength training na tuliangalia sana upande wa plyometric kuangalia vijana wanafanyaje. Kwa hiyo tumejitahidi kufanya plyometric zilivyo nzuri kwa kuangalia vertical jumps na lateral jumps. Kwa hiyo vijana wanaendelea vizuri. Kwa hiyo program ya siku 3 kwenye swala la strength training limeenda vizuri na tunaamini tutakapoingia katika nguo ya pili ya explosive training tutakuwa tumekaa vizuri zaidi. Tutakuwa tumeweza kubakiza muda mdogo kuelekea kwenye mazoezi yetu na vijana watakuwa tayari kuweza kuitetea taasisi hii kubwa, timu hii kubwa ya vijana wa Young African.
Kwa muda huu mchache ambao umeanza mazoezi tayari kwa michezo ijayo, umeona ubora gani, kiwango gani wamefika sasa hivi vijana wako?
Vijana kwa kweli nafurahi sana kufanya nao kazi, wanafanya kazi vizuri, wanacheza vizuri. Nashukuru katika sehemu nyingi sana za kuhusu goalkeeping wanazicheza vizuri na wanacheza kwa maelekezo ambayo yanahitajika na wameweza kabisa kitu cha kufurahisha hadi kucheza katika uwezo ambao unahitajika katika soka la kisasa.
Ni kitu gani hasa unajivunia kutoka kwa vijana wako unapoangalia wazawa? Unajivunia kitu gani?
Kwa kweli najivunia vitu vingi sana na nachotaka tu kuambia watu kile ambacho mimi kinanifurahisha au sisi walimu kinawafurahisha, tunawaomba mashabiki, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wakaribia kwa ukaribu sana kuangalia timu yetu na hakika watafurahi kama ambavyo sisi wanatufurahisha.
Endapo kutakuwa makosa katika moja ya magolikipa wako ambao unawaandaa, ni nini hasa hutumia mbinu gani kumweza kumrudisha katika hali yake ya kawaida?
Kwa kweli tunakaa na walimu wangu baada ya mimi kama mwalimu wa makipa kuongea nao na kueleza kosa lake na kujaribu kuangalia kwa taratibu za kiufundi wapi kulikuwa na tatizo. Pia nakaa na walimu wangu kwa sababu mimi mbali ya kuwa mwalimu wa magolikipa na mwalimu mkuu na mwalimu wa fitness, na wenyewe wanahusika kwa kiasi kikubwa katika kumjenga mchezaji. Kwa hiyo fitness ya goalkeeper inatoka pia kwa mwalimu wa fitness. Uwezo wa goalkeeper, aina timu itakavyocheza, Defense ikaeje, beki ikaeje, forward line icheze vipi, mwalimu mkuu anahusika. Kwa nao pia nakaa nao, nao wanaweza kuniambia kiufundi tatizo lilikuwa wapi, nikichanganya na kile ambacho mimi nimeona, basi tunamrekebisha kijana anaenda vizuri.
Sawa, asante sana kocha.
Nashukuru sana sana.
Kwa majina naitwa Musa na Mkoveka, ni kochi wa utimamu wa mwili katika timu zote za vijana za Young Africans.
Utimamu wa mwili yani fitness coach.
Ya uwezo wa kustahimili, yani kucheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 au 120.
Hapo kwenye utimamu wa kucheza katika dakika hizo zote, kwa hali ya toka tumeanza mazoezi, umeonaje hali ya kikosi, wachezaji kwa ujumla?
Kiujumla mpaka sasa hivi naweza kusema tumefikia katika 90% kabla ya kuelekea katika mchezo wetu. Ukiangalia utimamu wa mwili, nahisi kwa jinsi mazoezi walivyofanya, naona amekamilika kabisa.
Ikatokea mchezaji kwa mfano akaja hapa karibia na mechi, ana shida kidogo ya mwili na ndio unayemtegemea, nini hasa uga unafanya kuweza kumrudisha katika hali yake ya kawaida?
Kwanza Young African ni taasisi kubwa. Labda anaweza kusema kama mchezaji atakayekuwa ameumia, tunaangalia uwezo wake wa utimamu wake wa mwili, tunamrudisha polepole mpaka kwenda kuwafikia wenzie.
Tuambie maandalizi sasa kwa ujumla kuelekea katika mchezo wetu wa kwanza wa ligi ya chini ya miaka 17 dhidi ya Tabora.
Maandalizi yamekamilika kwa 80% mpaka 90%. Tunawaahidi kitu kikubwa sana Young Africans kwa sababu ya jinsi tulivyoichukua timu na mpaka sasa hivi ilivyokuwa, magolikipa, wachezaji wa ndani, utimamu wa mwili, vyote vipo kamili. Kwa hiyo tunawaahidi kitu kikubwa sana katika ligi ya Under 17.